Katika kanuni fulani ya imani, ni katika Yesu Kristo, na Yesu ni neno. Hapo ndipo unapopaswa kusimama. Hebu tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwamba tuna mahali pa kusimama katika wakati huu wa jioni. Wakati watu wakiendelea kuzama katika dhambi, makanisa yakiendelea kuingia katika ulimwengu, wanawake wakivaa nguo fupi kanisani na suruali na kila kitu kuonyesha matumaini hakuna. Sisi umetupa mahali pa kusimama, umetupa msingi, na msingi huo ni mitume na manabii. Kwani Mungu umesema kanisa lako limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Tunapokuwa tumejengwa juu ya msingi huo, hatuwezi kuzama. Na msingi huo ni neno lililofunuliwa, lile neno alilohubiri Paulo, lile neno alilohubiri Petro. Tunakushukuru kwamba tumepata neema kukutana nalo wakati wa jioni. Tunakushukuru sana kwa jambo hilo Bwana. Nilikuwa safarini huko, watoto wako walikuwa hapa. Nashukuru kuwakuta wakiendelea vema. Nashukuru kuwakuta wakiwa na furaha. Nashukuru kwa kazi kubwa ambayo Mungu umewatumia viongozi wao, wazee wa kanisa hili kuongoza watoto wako hawa. Bwana, naomba baraka maalum juu ya wazee wangu, washikilie Bwana, endelea kuwajaza, endelea kuwatumia Mwokozi. Nakushukuru kulinda nafsi hizi Bwana Yesu, ukuruhusu adui apate yoyote kati yao. Nimewakuta wakiendelea vema, jina lako libarikiwe. Nakushukuru hata kuwa pamoja nami kwenye safari yangu. Tumekuona kule ugenini Bwana, ulishuka ukanena, ulishuka ukatenda kazi, watoto wako waliomba nawe Mungu ukafanya. Nakushukuru kwa jambo hilo Bwana. Mungu wetu, tunaenda tena kwenye shule ya Jumapili asubuhi hii. Tunaomba Bwana Yesu Kristo, njoo mwenyewe ujitambulishe kwetu kupitia maandiko tunayokwenda kuyasoma. Bwana, njoo nyuma ya herufi hizi za Biblia na ujifunue kwa kila mmoja Bwana, hata aliye mgeni kabisa katikati yetu, hebu na atambue kujifunua kwako Bwana Yesu. Vaa mwili huu na unene kupitia kinywa hiki, na jalia kila nafsi yenye njaa ipate kushiba, kila mwili mgonjwa uponywe, kila aliyevunjika moyo atiwe nguvu tena, kila ambaye amekata tamaa hebu ajisikie kuwa na nguvu ya kuendelea na safari. Tunajiweka wote mikononi mwako, mapepo yote ya kutokuamini, mapepo ya kidini tunayafukuza kwenye ukumbi huu kwa jina la Yesu Kristo. Hayana nafasi, bali nguzo ya moto ichukue mahali pake kuanzia saa hii na kumhudumia kila mmoja wetu. Tunakushukuru Mungu, utatenda hayo katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana wabariki. Sasa tufungue kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza na mstari wa 10 na wa 11. Ufunuo 1. Tunaendelea na somo letu la nyakati saba za kanisa. Ufunuo 1 mstari wa 10 na wa 11. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Bwana naongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Tuketi. Bwana Yesu awabariki. Asubuhi ya leo nataka tuendelee na somo ambalo tulilianza, ni refu kidogo, la nyakati saba za kanisa. Nyakati saba za kanisa. Tulilianza somo hili na tuliona mambo kadha wa kadha kwamba nyakati saba za kanisa ni siri. Bwana awabariki sana. Ni siri ambayo nabii anasema kwa wageni, sisi tunaye nabii. Amina. Mungu aliahidi kutuletea Eliya nabii. Acha kina Eliya wa Siloamu na Eliya gani huko wengine. Bwana Yesu abariki sana. Wakati Mungu anapotaka kuleta nabii, shetani huwa anajaribu kuleta bandia. Amen. Ili kuwachanganya watu wasielewe njia ya kweli. Lakini huwa anawasaidia wateule kwa kuwaletea ukweli. Bwana wabariki sana. Kwa pamoja na wimbi la kina Eliya waliozuka siku hizi za mwisho, Na kujiita Eliya, yuko Eliya wa Mungu aliyeahidiwa katika maandiko, na yeye atakapokuja, Biblia ilisema yale atakayofanya, na tumeona yote yametimizwa ndani ya huduma ya huyu nabii. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo tuliona kwamba hizi siri za nyakati saba za kanisa zimefichwa ndani ya mihuri. Bwana awabariki sana. Zilifichwa ndani ya mihuri saba. Kwa mihuri saba inapofunguliwa, inafungua na nyakati saba za kanisa, inafunua siri hiyo. Na tukaona ingawa nabii alipata siri hii kabla ya mihuri saba kufunuliwa, alihubiri ili kupata uvuvio kama anavyosema, lakini baadaye aliendelea kukiandika hicho kitabu kupitia Levi mpaka mwaka 65. Na utaona hata baada ya mihuri kufunuliwa kuna mambo mengi ambayo sasa nabii aliyaongeza kwenye yale mahubiri aliyohubiri mwaka 60, utaona hayamo. Bwana Yesu abariki sana. Mihuri saba ilipofunuliwa ikaleta na vitu vingine zaidi ambavyo sasa ndio vikawekwa kwenye hicho kitabu cha nyakati saba. Naamini baadhi yenu mnacho na mmekisoma, na wengine ndio mnaanza. Someni kitabu hicho. Bwana Yesu abariki sana. Achana na mambo haya ya kawaida, soma hicho kitabu. Hicho kitabu kitaflash nafsi yako. Bwana Yesu abariki sana. Kitakufanya Biblia yote iwe mpya kama ilivyokuwa mpya kwa nabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tuliona kwamba jinsi ambavyo nabii alipata ufunuo huu wa nyakati saba za kanisa. Hapo ndipo tulipoishia wiki ile iliyopita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo nataka tuendelee. Tuliona kwamba wako wengi waliojaribu kuelezea hizi siri za haya makanisa saba ya ufunuo. Wasabato, kiongozi wao na waanzilishi wao walijaribu kuelezea siri za nyakati saba za kanisa, lakini wakafeli. Bwana Yesu abariki sana, kwa sababu hawakuwa manabii. Amina, amina. Tunaona yapo makanisa mengi na wahubiri wengi mashuhuri ambao walithubutu kuelezea nyakati saba za kanisa. Mungu ana njia yake ya kufunua siri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakafanya makosa, na tukaona ni kwa nini walifanya makosa. Kama kuna siri yoyote kwenye kitabu hiki cha Biblia ili ifunuliwe, Mungu hutuma nabii. Amen. Anatuma nini? Ndiyo njia iliyowekwa na Mungu. Amos 3:7 inasema hivyo. Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Si kila mtumishi siri yake. Bwana Yesu abariki sana. Kwa siri za Mungu zinakuja kwa nabii, alafu watu wanazipata kwa nabii na kufundisha makanisa yao. Ndivyo inakuwa na ndivyo itakuwa daima. Paulo pia alikuwa nabii, na ndio maana unaona makanisa yote ya Galatia, makanisa ya Efeso walitumia ujumbe wa Paulo kufundisha makanisa yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwa hiyo tuliona Biblia iliandikwa na manabii na lazima ifasiriwe na manabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haitafasiriwa na mwanatheolojia, haitafasiriwa na mtume, haitafasiriwa na mchungaji, inafasiriwa na nabii. Njia ile ile Mungu aliyotumia kuiandika Biblia ndiyo njia ile ile Mungu anayoitumia kuifunua Biblia. Na kama aliandika kupitia manabii, ataifunua kupitia manabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini madhehebu yamefikia hali yalionayo? Kwa sababu hayakupata nabii. Bwana Yesu abariki sana. Na ndio maana yameingia kwenye mchafuko wa mafundisho. Amina. Kwa hiyo, hiyo ndio sababu Biblia ilinenwa na kuandikwa na manabii. Naomba mturekebishie vyombo kidogo. Basi pia ni lazima Ifunuliwe na kufasiriwa na manabii peke yao, kwa kuwa ni nabii peke yake anayejiliwa na neno. Ni yeye pekee aliye na tafsiri sahihi ya neno. Bwana abariki sana. Biblia haifasiriwi anavyopenda mtu. Hebu tusome muone kwamba jambo hilo ni maandiko kabisa. Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20 na wa 21. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Bwana Yesu abariki. Bwana Yesu abariki. Hakuna unabii, na Biblia nzima ni unabii. Hakuna unabii upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Siwezi nikakurupuka tu hapa na kuanza kujifasiria, nitawaua. Bwana Yesu abariki sana. Maana unabii haukutolewa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mmeona? Mmeona? Wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani? Si kwa askofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, Mungu aliingiza mawazo yake ndani ya manabii, alafu kisha manabii wakayanena, ndio yakawa neno la nani? La Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana tunaona hata Edeni, nyoka alipojaribu kuligusa neno kwa Hawa, likawa kifo kwa Hawa, kwa sababu nyoka hakuwa nabii. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Na utaona hata Hawa alipoligusa neno kwa Adamu, akampelekea ule ushawishi, ukawa kifo kwa Adamu pia, kwa sababu Hawa hakuwa nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Adam aliyekuwa nabii. Kwa Hawa ili awe salama ilibidi amsikilize Adam. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo utaona ikawa kifo. Na vivyo hivyo leo hao wanathiolojia, hao maaskofu walipojaribu kuligusa hili neno na kuwahubiria watu, limekuwa kifo kwa madhehebu yao, kwa sababu wao si manabii. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana jamani? Neno linakuja kwa nabii. Huo ndio utaratibu wa Biblia. Acha wanaojiita manabii wanauza mafuta huko sijui na kadhalika, sizungumzie hao. Bwana Yesu abariki sana, sababu ni vitu ambavyo hata kwenye maandiko havimo. Unaambiwa tu nyota yako imeibiwa. Bwana Yesu abariki sana. Naenda kuitakasa nyota yako. Si vitu kama hivyo unaviona wapi kwenye maandiko? Haleluya! Haleluya! Hamna, huoni Petro anaambia sasa leo nasafisha nyota zenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tuna ibada ya kukomboa nyota zenu. Huoni mambo kama hayo kwenye maandiko. Bwana atusaidie. Hata mmesoma nabii jumbe nyingi, mmewahi kukutana na kitu kama hicho? Cha kusafisha nyota. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Haleluya. Jamani, naona vyombo havijakaa sawa, sijui, lakini jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atawasaidia wanaohusika navyo. Taka sauti kidogo iwe huru. Amina. Isiwe naongea kama iko kwenye chungu fulani, yani iachiwe iwe huru, itoke clear kama jinsi ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hebu tusome ujumbe mmoja hapa kwenye ujumbe unaitwa matukio ya sasa yakidhihirishwa na unabii. Kwenu mnaoandika ni ujumbe wa tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 65, kifungu cha 68. Nabii anasema hivi: katika Waebrania 1 mstari wa kwanza, Mungu kwa sehemu nyingi aliandika Biblia kwa njia yake mwenyewe Aliyoichagua. Hakuiandika kamwe hiyo kwa wanathiolojia, wala haitafasiriwa hiyo kwa wanathiolojia. Amen. Biblia haifasiriwi kwa wanathiolojia, wala haikuandikwa na wanathiolojia. Amen. Amen. Kamwe hapajakuwako na wakati ambapo wanathiolojia walipata kuwa na tafsiri ya neno la Mungu. Na wakumbuka Mafarisayo. Bwana Yesu abariki sana. Walijitengenezea tafsiri zao wenyewe za neno la Mungu. Na Yesu akaja kwao kama mwana wa Adamu, yaani nabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaja na tafsiri ya kweli ya hilo neno. Farisayo alitumia Biblia hiyo hiyo kuhubiri, na Yesu alitumia Biblia hiyo hiyo pia kuhubiri. Na bado Farisayo akapotea, na Yesu akawaambia, msipoamini mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Mwayachunguza maandiko mkizani mna uzima ndani yake, na haya ndiyo yanayonishuhudia. Walisoma Biblia ile ile, bado hawakumjua Kristo, wakamsulubisha. Kwa nini? Hawakuwa manabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo fasiri huja tu kwa nabii. Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? Na nabii huyu anapaswa kuwa ni nabii aliyethibitishwa kinaganaga na maandiko. Bwana Yesu abariki. Huwa pia hatuamini kila nabii. Amen. Eti aje tu hapa aanze kukwambia mambo yako uanze kumwamini. Sitafanya jambo hilo. Bwana Yesu abariki. Lazima nikulete hapa. Amen. Nichukue injili yako niilinganishe na ya Paulo. Nichukue injili yako niilinganishe na ya Petro. Nionyeshe unavyobatiza nikulinganishe na Paulo alivyobatiza. Haleluya. Haleluya. Nionyeshe wanawake kanisani umewaambia wavaeje nikulinganishe na Paulo. Alafu nitakwambia we ni nabii wa kweli ama wa uongo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu nabii wa kweli tunamtambua, fundisho lake halitahitilafiana na la manabii waliomtangulia. Vile Paulo alihubiri, Paulo alikuwa nabii na nabii huyu atahubiri hivyo. Kama Paulo alisema simpi mwanamke ruhusa kunena katika kanisa. Amen. Mwanamke anakuja, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni sauti ya mume wake chumbani, sio kwenye madhabahu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema simpi mwanamke ruhusa kunena katika kanisa, yaani kuhubiri. Amen. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama isemavyo Torati. Torati ilisema wanyamaze, na Agano Jipya nalo linasema vile vile. Sasa wewe unajiita nabii alafu mke wako ni mhubiri. Sijui. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa lazima awe nabii aliyethibitishwa kinagaubaga kupitia maandiko. Injili yake haiachani na maandiko. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na niwaambie kanisa, nabii ndiye kinywa cha Mungu. Maaskofu ni vinywa vya makanisa yao. Wachungaji ni vinywa vya makanisa yao. Wananena kama kanisa lao linavyosema. Lakini nabii wa Mungu hunena vile Mungu ananena. Amen. Amen. Neno la Mungu linakuja kwake na yeye analinena kwa watu. Kwa hiyo nabii ndiye kinywa cha Mungu duniani. Mungu hatanena kitu chochote hadi amepata kinywa hicho. Na kwa kuwa Mungu huwa na kinywa kimoja tu kwa kila kizazi, jina la Bwana libarikiwe sana. Kizazi hiki kina kinywa hiki. Mungu hana vinywa vingi. Wakati wa Nuhu ulikuwa na kinywa hiki. Wakati wa Musa ulikuwa na kinywa hiki. Siku moja Kora naye akajaribu awe kinywa. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Akajiona naye ana Roho Mtakatifu sijui. Akajiona naye ni mtakatifu, naye anaweza kusoma maandiko kama Musa.
Akasema sasa Musa, kwani ujitukuze ndugu wewe peke yako? Kila siku tukusikilizage wewe. Wewe ni nani kwanza hata hivyo? Kwani ujitukuze namna hiyo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata mimi naweza kutoa unabii. Hata mimi naweza kuhubiri. Hata mimi ninaweza kufanya unayofanya Musa. Usitusumbue. Mungu alichofanya akasema haina shida. Hebu wale ambao wanaamini ujumbe wa Kora wasimame upande wa Kora. Mimi nitaonyesha show. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wale wanaoamini ujumbe wa Musa wasimame upande wa Musa. Daima Mungu huleta utengano mtakatifu mkamilifu na kutokuamini. Huwa anawatenga watu wake na kutokuamini. Kwa Mungu akaanza kutenganisha magugu na ngano. Haleluya! Haleluya! Mungu alianza kuthibitisha nani ni kinywa chake pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakora wakaenda pale na wa Musa wakaenda upande huu. Alafu Mungu alichokifanya akamwambia Musa, usihangaike wala hauna shida ya kuandaa mazishi, mimi nitazika mwenyewe. Amina. Amina. Usihangaike hata kuchimba kaburi, nitachimba mwenyewe, tazika mwenyewe, tafukia mwenyewe. Wewe tulia tu Musa, wasikusumbue hao, wasishindane na wewe, wewe ni kinywa changu. Haleluya. Ardhi ikafunguka ikameza ndugu na dada wote waliokuwa kwenye kanisa la Kora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na moja ya siku hizi, haleluya, haleluya, jambo hilo litajirudia tena, jambo hilo litatendeka tena. Kabla tu ya unyakuo, Mungu ataonyesha nani alikuwa nabii wake na nani alikuwa mzushi, nani alikuwa kanisa lake la kweli na nani alikuwa kanisa bandia. Si muda mrefu tutayaona hapa. Amen. Nataka kuambia unyakuo utaonyesha show. Haleluya. Subirini tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unyakuo ni bonde la kukata maneno. Acha waseme tumeokoka, tumejazwa roho, huku anavaa nguo fupi. Hamna shida. Haleluya. Huku amejaa rangi na kila kitu. Haina shida. Ipo show ya Kora inakuja. Muda si mrefu neno litaamua nani ni wake na nani si wake. Ndio maana nakualika dada yangu, ndugu yangu, fata neno la Mungu. Shika neno kwa gharama ya kifo. Hey, mtu yoyote asikubadue kwenye neno. Shikilia hapo mpaka tone lako la mwisho litakapodondoka la damu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kizazi hiki kina msemaji mmoja anaitwa William Marion Branham. Ndio aliyeaminiwa na Mungu. Wengine wote Mungu hakuwaamini. Na si yeye aliyetafuta awe msemaji. Bwana wabariki sana. Kwanza alikuwa mtoro. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa hataki kuongea, lakini Mungu alimkusudia kama alivyomkusudia Musa. Hawa manabii wanazaliwa manabii. Hawaupati unabii wanapookoka. Anazaliwa nabii, ameumbwa kwa kusudi hilo. Na Mungu alituletea mmoja kutuletea tafsiri kamilifu ya neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo yeye ndiye kinywa cha nani? Cha Mungu. Ukitaka kumjua Mungu leo, tafuta kinywa chake. Mungu amejificha kwenye hicho kinywa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukienda sehemu nyingine unamkosa. Mungu alikuwa na njia wakati wa Nuhu. Ukitaka kumjua Mungu siku za Nuhu, mtafute Nuhu. Ni Nuhu aliyekuwa na Mungu. Makanisa mengine yalikuwepo kama kawaida, kulikuwa na maaskofu kama kawaida, lakini neno la Mungu lilimjia Nuhu. Amen. Amen. Na kama leo tuko duniani, kuna mtu ambaye inabidi neno la Mungu limjie. Kuna Nuhu na leo Mungu hajawahi kuacha dunia bila shahidi. Haleluya. Wakati wa Paulo, Paulo alikuwa kinywa cha Mungu. Amen. Wakati wa Israeli, Petro alikuwa kinywa cha Mungu kwa Wayahudi. Paulo akawa kinywa cha Mungu kwetu wa mataifa. Na leo hii kuna kinywa cha Mungu kuturudisha kwenye neno, kuturudisha kwenye Biblia. Haleluya. Sasa nyakati saba za kanisa ni moja ya siri kuu za Mungu zilizofichwa sana maandikoni. Hivyo tunaona kila aliyejaribu kuzigusa alileta kifo kwa walioshika tafsiri yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana hawakuwa manabii waliothibitishwa, walijaribu kutumia akili zao na elimu yao kufasiri maandiko kabla ya Roho Mtakatifu, badala ya Roho Mtakatifu anayechunguza hata mafumbo ya Mungu.
Jamani, anayefasiri maandiko ni Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu huyafasiri kwa nabii. Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? Kwa nini iwe kwa nabii? Tuliona nabii ni skrini ya Mungu inayonasa mawimbi ya neno yanayorushwa kutoka mbinguni, yanakuja kwenye skrini hiyo, na wewe unatazama skrini hiyo unapata ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu wakati huu wa mwisho ametuwekea skrini kubwa, haleluya, ambayo imezunguka dunia nzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hata kama nabii alilala, jumbe zake mnazo, skrini hiyo unayo, kwa unaweza kuona, kuelewa mbinguni Mungu anasema nini saa hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Roho ndiye anayechunguza mafumbo ya nani? Ya Mungu. Kama roho yako inavyochunguza mpaka siri za moyo wako, roho yako inazijua. Unaweza ukanidanganya mimi, lakini huwezi kujidanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Roho yako inakujua vizuri ulivyo. Amina. Na Roho wa Mungu anamjua Mungu, kwa sababu ni roho yake Mungu mwenyewe. Kwa anajua mpaka mafumbo ya nani? Ya Mungu. Si mimi ninayesema jamani, ni Biblia yenu inayosema hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa nyakati saba za kanisa lilikuwa ni fumbo la Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Lilihitaji Roho Mtakatifu alichunguze, akiambie kizazi hiki. Amen. Na akachunguza, akaifunua siri hiyo kwa nabii. Nabii akatuzungumzia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Hakuna mwanatheolojia anayefahamu mambo ya Mungu. Hakuna, Biblia inasema anayefahamu mambo ya Mungu ni Roho wa nani? Amen. Kwa Roho wa Mungu ndiye anayefahamu mambo ya. Kwa ukitaka kuielewa Biblia inabidi ujazwe Roho Mtakatifu. Si ndio? Si ndio? Ili upone. Ukiiendea wewe mwenyewe unafia kwenye Biblia hii hii huku imeishika mkononi. Jina la Bwana libariki. Amen. Ndio maana namlilia Mungu kanisa hili kila mmoja wenu ajazwe Roho Mtakatifu. Kila dada ajazwe Roho Mtakatifu. Acha ule Roho Mtakatifu wa kunena kwa lugha tuliyokuwa naye Pentekoste, zile ni lugha, sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe, ni neno. Huwezi ukajazwa Roho Mtakatifu uishi kinyume na neno. Ishara ya kwamba umejazwa ni yale maisha huyu tutamuona huyo Roho akiishi. Tunapoyaona tunajua ni Roho Mtakatifu. Haidhuru uliruka hadi kwenye kenchi ukaligonga ukaanguka. Kama utaishi vibaya tunajua hakuwa Roho Mtakatifu, ulipata tu upako wa Roho Mtakatifu, ukasisimka kidogo, ukaruka hapa isei. Haleluya! Haleluya! Na ndio maana tunasema usiruke umbali zaidi ya ule unaoishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaamini katika kuruka, tunaamini katika kucheza, lakini tunaangalia baada ya kuruka ni maisha gani unaishi. Amen. Amen. Baada ya kucheza katika roho kuna ni maisha gani unayoishi? Hayo maisha ndio yanaonyesha ni kitu gani umejazwa, ni kitu gani kipo ndani yako, ni aina gani ya roho inayoishi ndani yako. Hayo maisha ndio yanayoonyesha. Amen. Amen. Tukiona uongo tunajua ni yule roho wa adui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwa utaona walipojaribu kujifasiria hizi nyakati za kanisa, wameua wengi, na wengi wamebaki na majina tu ya Wakristo, lakini wamekufa. Kama wiki iliyopita redio nilisema makanisa yamejaa mifupa ya watu. Amen. Lile bonde ambalo Ezekiel aliliona limejaa mifupa mikavu. Bwana Yesu abariki sana. Na leo makanisa yamejaa mifupa mikavu. Amen.
Ni kuja tu kanisani, kucheza rumba kanisani, kukata viuno. Amina. Amen. Kuruka kwaya 20, neno nusu saa au robo saa, wengine hata dakika 6 tu neno, ibada imeisha, mnaenda nyumbani. Eti kanisa linaandaliwa kwa ajili ya unyakuo kwa neno la dakika 10. Sijui. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Biblia, Paulo alikuwa anahubiri mpaka usiku wa manane. Amen. Amen. Na leo tukihubiri hivyo wengine wanakwazika. Mungu akuponye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Japo simaanishi kwamba tuchukue muda mrefu, lakini namaanisha kwamba uwe na kiu zaidi ya neno la Mungu kuliko mambo mengine. Amen. Amen. Kwa sababu neno ni uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ungekwazika sana kwenye kanisa la Paulo aisee kama ungekuwepo. Paulo alianza injili majira ya saa mchana, akaenda mpaka usiku wa manane. Ndugu mmoja akalemewa na usingizi kwenye gorofa, akadondoka mpaka chini akafa. Ndugu akaenda akamuombea, akafufuka, akarudi tena mimbarani. Injili ikaendelea. Amen. Amen. Na leo tunataka kuwa kama Paulo kwa sababu wiki nzima hamuonekani ibadani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wiki nzima mko bize na mawenzi, mko bize na wapi, mko bize na kujenga. Hebu leo tu utumie muda huu kwa ajili ya Bwana. Bwana tusaidie sana. Sasa hebu tuone sasa jinsi nabii alivyopata ufunuo huu wa nyakati saba. Lakini utaona kwamba katika mchafuko wote wa hizo nyakati saba zilizoandikwa na wahubiri mbalimbali wa madhehebu, kuna mambo pia yalikuwa kweli. Bwana Yesu abariki. Si yote ni uongo, hapana. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kujua yapi yalikuwa kweli na yapi ni uongo, tutahitaji nabii. Ndiye anayeweza kuchuja na kutuonyesha tuchukue njia ipi. Ukichukua kitabu cha Wasabato cha nyakati saba kinaeleza mambo kadhaa ambayo ni kweli na mengine si kweli. Bwana Yesu abariki. Sasa tunahitaji Roho wa Mungu anayejua mafumbo ya Mungu aje atuchukulie yaliyo kweli, atuwekee hapa, atukusanyie yote ambao waliyasema yalikuwa kweli, atuwekee pamoja. Tunaelewana jamani? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tulihitaji nabii aliyethibitishwa atakaye yanyoosha makosa yao yote na kutuonyesha ukweli haswa ni upi. Maana baadhi ya mambo walionena walikuwa sahihi na mengine hawakuwa sahihi. Sasa hebu niingie sasa hapa kidogo jinsi nabii William Branham alivyoupata ufunuo huo wa nyakati saba. Kwa kweli ni Roho Mtakatifu mwenyewe aliyemfunulia nyakati hizo saba za kanisa. Bwana wabariki. Yeye mwenyewe asingezijua kwa sababu kwanza hakuwa na elimu, hakwenda chuo chochote cha theolojia. Bwana Yesu abariki sana. Lakini alienda chumba cha juu Pentecost. Kile chumba ambacho kina Petro aliambiwa msitoke humu Yerusalemu hadi mtakapovikwa uwezo ushukao kutoka, na yeye hakutoka. Bwana Yesu abariki sana. Akajazwa Roho Mtakatifu. Huyo anayejua mafumbo ya nani? Ya Mungu. Ndio akaanza kumfumbulia moja hadi jingine. Bwana abariki sana. Na ndio maana hata injili yake iko tofauti na madhehebu yote, lakini iko sawa sawa na Biblia. Bwana abariki sana. Kila yodi, kila mstari, kwa sababu madhehebu yaliacha Biblia. Wengine wamechukua 90%, wengine 50%, lakini yeye ametuletea Biblia kila yodi, kila nukta kama ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu aliyemfunulia hizo nyakati saba za kanisa, na pia ni Roho Mtakatifu aliyemfunulia wajumbe wa kila wakati walikuwa akina nani. Amen. Amen. Na ni Roho Mtakatifu aliyemfunulia mpaka majira huo wakati uliodumu. Naziona nyakati saba zile pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na alimfunulia kwa kutumia historia. Unaweza ukashangaa kwa nini Roho wa Mungu atumie historia. Bwana Yesu abariki. Bwana Yesu abariki. Nilikutana na bwana mmoja pale Dar es Salaam, tulimpatia kitabu cha nyakati saba za kanisa. Alipokisoma kilimkwaza. Amen.
Amen. Kwa sababu sehemu kubwa ya nyakati saba za kanisa ni historia ikilinganishwa na maandiko. Nabii anachukua historia, anachukua neno, anaoanisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na yule jamaa alikuwa ni jamaa mwenye akili, aliyebobea akili badala ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikamtoa nje tu. Amen. Ndio maana niwaambia mjazwe Roho Mtakatifu. Ujumbe huu mtauelewa. Lakini kama huna Roho Mtakatifu huwezi kuuelewa, kwa sababu haujanenwa kibinadamu, umenenwa kimbinguni. Amina. Kwa hiyo ikamkwaza akashindwa. Lakini nataka kukuonyesha kwa nini Mungu atumie wanahistoria au kwa nini Mungu atumie waandishi. Amen. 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 Tutaliona kimaandiko asubuhi ya leo. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Na ndio maana kitabu cha Nyakati saba asilimia kubwa ni historia. Hii ni kwa sababu Yesu yule yule aliyeahidi kututumia waandishi. Amen. Mnakumbuka ahadi hiyo? Ni darasa la shule ya Jumapili. Inapatikana wapi? Yesu aliahidi kutuma waandishi. Bwana Yesu awabariki. Darasa. Kuna mtu anaweza kujaribu kujibu swali hilo. Kuna wakati Yesu alisema atatutumia waandishi. Amen. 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 Hakuna mtu anayeweza kujaribu. Bwana Yesu awabariki. Someni Biblia jamani. Tumewapa hizo Biblia mzisome. Bwana Yesu awabariki sana. Yako kwenye Biblia zenu. Sasa tutaisoma hapa, ni kitabu cha Mathayo sura 23. Mathayo 23. Ndipo Yesu alipoahidi kutuletea waandishi. Na hao ni waandishi wa historia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni Mungu aliwafanya waandike historia ya jinsi watakatifu walivyouawa na kanisa Katoliki, jinsi watakatifu walivyofanyiwa haya, kwa sababu kipindi hicho Biblia ilikuwa imeshamalizwa kuandikwa. Kwa isingeongezwa wala isingepunguzwa. Ndio maana Yesu akaweka ahadi kwamba atatuma waandishi. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Tunaelewana jamani? Atatuma nini? Waandishi. Na hao waandishi wataandika historia. Na wao walikuwa hata hawajui wanachofanya, wanaandika tu matukio bila kujijua. Kumbe ni Roho wa Mungu anawachukua wafanye hivyo. Kwa sababu siku za mwisho tulihitaji historia kujua jinsi kanisa Katoliki lilivyoanza, jinsi ubatizo wa watoto wadogo ulivyoanza. Bwana Yesu abariki sana. Jinsi mifumo ya kimadhehebu ya maaskofu wa jimbo, maaskofu wa kanda, maaskofu wa taifa, maaskofu wa dunia ilivyoanza. Bwana Yesu abariki sana. Ilihitaji historia. Tunaelewana jamani? Hata mihuri saba utaona imegusa sana historia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwako inaweza isiwe na umuhimu, kwa Yesu ilikuwa na umuhimu sana kutuma waandishi. Na ndio maana akalinena hapa katika Mathayo 23. Hebu tulisome hapa kama jinsi lilivyoandikwa, Mathayo 23 mstari ule wa 34. Mstari ule wa 34. Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii. Jambo la kwanza, Yesu anaahidi kutuma akina nani? Kuna watu wanasema hakuna manabii katika Agano Jipya. Nabii wa mwisho alikuwa Yohana Mbatizaji. Ni kutokufahamu maandiko. Jina la Bwana libarikiwe. Anayesema anatuma manabii hapo ni nani? Ni Yesu. Bwana abariki sana. Yule yule aliyewatuma wa Agano la Kale sasa yuko kwenye Agano Jipya, anaahidi kuendelea kuwatuma. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Hicho ndio kitu cha kwanza anachokiahidi pale. Anasema mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima. Amen. Amen. Wenye nini? Hekima. Na waandishi. Watu gani? Bwana wabariki. Mnaona jamani? Kwa tunapokuambia nyakati saba ni historia, hizi historia kuna waandishi walioziandika. Yesu aliahidi kutuma waandishi. Hapo Biblia imesema. Bwana wabariki. Tunaelewana jamani? Kumbuka tuko kwenye somo la nyakati saba za kanisa.
Tunajaribu kuangalia na kuweka msingi kabla tujaanza kuingia kwenye nyakati zenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni ahadi ya Yesu Kristo mwenyewe. Anaahidi kutuma manabii wenye hekima na waandishi. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Na kama atawatuma, manake watakachokiandika kitakuwa kimeruhusiwa na yeye kiandikwe. Na ana makusudi nacho, ndio maana amewatuma wakiandike. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Jamani, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Amen. Amen. Sasa kwa nini waandike? Yesu alikusudia kuitumia historia hiyo kumfunulia nabii siri za nyakati saba. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Alikusudia kuitumia historia hiyo kutufunulia ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mnaofuatilia vipindi vya redio, tulisoma historia kuonyesha, hata historia inathibitisha hakuna mtu aliyewahi kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwenye Biblia nzima. Kila mtu alibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana wabariki sana. Tukasoma maandiko, tukasoma historia. Ilibidi hao waandishi wawekwe na Yesu ili waunge mkono kile neno limesema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo, kwa nini waandike? Yeye angetumia historia yao kufunua nyakati saba, kwa sababu ilifichwa kwenye historia hiyo. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa eh? Ya, sina haraka lakini nataka upate kitu fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu tusome, tumsikie sasa nabii mwenyewe akikiri alipateje ufunuo wa nyakati saba. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Ujumbe unaitwa Sikukuu ya Baragumu. Sikukuu ya Baragumu, kifungu cha 38. Kifungu cha 38. Naam, basi wakati tulipomaliza na kitabu cha Ufunuo wa Kanisa, yale Mungu aliyatendea hayo makanisa saba ambayo yalikuwa wakati huo katika uchanga wake au kivuli chake. Mmesikia niliwaeleza kwamba haya makanisa saba, jina la Bwana libarikiwe sana, Efeso, Smirna mpaka Laodikia, yalikuwa ni kivuli ambacho Mungu alikitumia kuandika ya kuelezea nyakati saba za kanisa. Bwana abariki sana. Tukaona Asia ilikuwa na makanisa zaidi ya saba, lakini Mungu akachagua saba tu kwa sababu yalikuwa na tabia fulani ambazo zingejirudia tena kwenye nyakati saba za kanisa kwa muda wa miaka 2000. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Kwa akayachagua hayo saba yawe kivuli yakizionyesha kimbele hizo nyakati vile zingekuwa. Nafikiri nanipata vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yes. Sasa ndicho nabii anachozungumza hapa kwamba hayo makanisa yalikuwa katika uchanga wake au kivuli chake katika Asia ndogo. Ndipo Roho Mtakatifu alifunua. Kumbe si nabii aliyefunua nyakati saba, ni Roho Mtakatifu aliyefunua kwanza kwa nabii, kisha nabii akazileta. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye mwenyewe asingezijua. Ilihitaji yule anayejua mafumbo ya Mungu ayafumbue kwa nabii na nabii ayafumbue kwetu. Huo ndio mfumo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndipo Roho Mtakatifu alifunua na kufungua kwetu siri zote zilizomo humo. Amen. Kwenye nyakati ngapi? Saba. Amina. Na za jinsi yeye amelileta kanisa lake kupitia historia. Unaona nabii anasema jinsi yeye amelileta kanisa kupitia kitu gani? Bwana wabariki. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Utaona katika kitabu cha Ufunuo Mungu anaandika kwa malaika wa kanisa la Laodikia, andika. Hamtaji ni nani. Amen.
Kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa la Philadelphia andika. Halafu hataji malaika huyo ni nani, lakini tunahitaji kujua ni nani. Sasa Roho anayejua mafumbo ya Mungu ndio atakuja atueleze huyu malaika aliyekuwa Yohana akimwandikia ni Irenaeus, ni Paulo, amina, ni Martini, amina, amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri mnanipata jamani, nafikiri mnanipata vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sasa baada ya nabii kupata ufunuo huo wa hizo nyakati saba za kanisa, alizichora ubaoni. Akachora hiki kitu kama kilivyochorwa hapa hivi hivi. Bwana awabariki sana. Wakati wa kwanza ulikuwa na kagiza kadogo baada ya Paulo kufa. Wakati wa pili, wakati wa tatu, wakati wa nne ukafunikwa na giza. Amen. Wakati wa tano, wakati wa sita, Laodikia ilifunikwa na giza kabisa. Hii ni kinuru kidogo tu cha ujumbe wa Malaki 4. Ndio nuru iliyoko hapa Laodikia. Bwana abariki sana. Nje ya ujumbe huu ni giza totoro. Unatembea gizani. Sijali wewe ni askofu mkuu. Kwa sababu Mungu ndiye nuru na Mungu ni neno. Kwa nje ya neno unatembea gizani. Haidhuru wewe ni mwaminifu jinsi gani, haidhuru umesoma theolojia jinsi gani, lakini kama uko nje ya neno uko gizani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unaona hapa hizi nyakati saba zote za kanisa nabii hakuzijua, ila Mungu kwa njia fulani alimpa ono. Bwana awabariki. Si mnajua manabii wanaona. Musa aliandika kitabu cha Mwanzo, alikuwepo wakati Mungu anaumba? Hakuwepo. Si ndio? Si ndio? Lakini yalikuja kwake kama maono. Anaona dunia imekaa utupu na giza liko juu ya uso wa vilindi vya maji, anaandika hapo mwanzo. Amina. Amina. Roho wa Bwana, nchi yote ilikuwa utupu na Roho wa Bwana alitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Akaiona nguzo ya moto imetulia namna hiyo, akaandika. Hakuwepo, lakini Mungu anamrudisha nyuma katika ulimwengu wa roho, anampeleka mpaka kwenye tukio, analiangalia hivi kama linafanyika sasa hivi, kwa sababu matukio yote ya Mungu yamerekodiwa kwenye jicho la Mungu ambalo ndio kamera ya Mungu, Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nabii anaingizwa mpaka kwenye hiyo kamera, kwenye ulimwengu wa roho, anayaona na kuyaandika. Sasa huyu naye aliingizwa kwenye hicho kinara, akaonyeshwa na Roho Mtakatifu mpaka kilivyochorwa. Bwana Yesu abariki sana. Ndipo akaja kanisani kama hivi ninavyofundisha, akakichora ubaoni, tufanye huu ndio ubao, akakichora namna hii kila kitu. Bwana abariki sana. Alipomaliza kuchora, Mungu alifurahi sana. Haleluya! Hatujawahi kuona Mungu ameshuka akachora ukutani isipokuwa siku za Danieli. Si ndio? Si ndio? Wakati mfalme Belshaza alipoingiza, alipotumia vile vifaa vya meza ya Bwana vilivyowekwa wakfu kunywea pombe. Amen. Amen. Roho wa Mungu akaja, Biblia inasema akaona mkono unaandika ukutani. Mene mene tekeli na peresi. Mungu anajua kuandika bwana. Si tu kuandika, anajua pia kuchora. Haleluya. Anajua kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkono wa Mungu ukaja ukaandika mene mene tekeli na peresi. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Mungu anaandika. Si unajua hata Yesu aliandikaga chini siku moja wakati walipomleta yule mwanamke aliyefumaniwa kuzini, Yesu akaanza kuandika. Labda alikuwa anaandika dhambi zao, mimi sijui. Anaandika kwa sababu aliwaambia asiye na dhambi kati yenu awe wa kwanza kupiga mawe huyu. Amen. Alafu akaendelea kuandika. Anamwambia wewe jana ulisema uongo. Wewe na wewe jana ulizini. Jamaa hapo dhambi yake inapofunuliwa ndani yake anageuka kimya kimya, huyo anaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wewe jana uliiba. Na yeye kweli niliiba na mimi mwenyewe nina dhambi. Anageuka kimya kimya anaondoka. Mpaka wote wakaisha, akabaki mwanamke.
Bwana awabariki sana. Kuonyesha hakuna mwenye haki hata mmoja. Inahitaji tu Kristo sisi kuwa wenye haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa na huyu mkono ulioandika siku za Danieli, siku hizi za mwisho tena kuna maandiko yameandikwa kwenye ukuta. Na ndio maana pia akahubiri ujumbe unaitwa maandiko kwenye ukuta. Kwa sababu Mungu amekuja akachora nyakati saba kwenye ukuta, akaandika tena. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwenu baadhi ambao hamjasoma hilo andiko la Danieli, hebu ni Danieli sura ya 5 mstari wa 25 nafikiri. Bwana awabariki sana. Danieli 5. Weka isome sura nzima nyumbani ukipate kisa chote. Bwana awabariki sana. Labda nisome tu mstari wa 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Danieli akaendelea mpaka na tafsiri. Yalihitaji nabii atafsiri hayo maandiko. Na nyakati saba za kanisa zilihitaji nabii azitafsiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aupate mchoro, kama atauona mchoro anaweza kututafsiria pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wewe utausoma sura nzima kwa sababu mimi najaribu kukimbizana na wakati hapa, na tamani nikusomee tu hapa ambapo siku nabii anachora hii nyakati saba za kanisa, nini kilitokea pale kanisani. Jamani, huyu ni nabii mkuu. Bwana Yesu abariki sana. Leo unasikia kuna kina senior prophet, sijui kuna nabii mkuu, sijui kuna nini. Alafu mambo anayoyafanya mpaka unajisikia tu huzuni. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Lakini nataka kukuambia, unapoona kuna nabii wa uongo ujue kuna wa kweli mahali fulani. Unapoona kuna noti bandia ujue kuna halali mahali fulani ambapo bandia hii imekopiwa kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko nabii wa kweli aliyothibitishwa na nguzo ya moto yenyewe. Nafikiri mnaiona kwenye kisogo chake nguzo ya moto ile pale. Bwana awabariki sana. Ile ile iliyokuwa na Musa ndio ile. Kama hujawahi kuona nguzo ya moto, rangi yake ndio ile pale juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ile sio picha ya nabii, ile ni picha ya Yesu Kristo. Nabii tu Mungu ndo alitaka apige nayo. Kwa hiyo cha muhimu kwetu zaidi ni ile nguzo ya moto pale, kuonyesha kizazi hiki nguzo ya moto imepigwa picha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikimthibitisha huyu ndiye nabii niliyemtuma mimi. Hao wengine mimi siwajui, lakini huyu ninayepiga naye picha ndiye niliyemtuma. Haleluya. Ndiye ninayemtambua na ujumbe wake ndio ninaoutambua siku hizi za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tusome kidogo hapa kwenye ujumbe huu, alafu tunamaliza. Ujumbe unaitwa Shalom wa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 64, kifungu cha 67. 67. Sasa miezi michache iliyopita nilihubiri kwa mfululizo wa mikutano huko kwenye maskani kuhusu zile nyakati saba za kanisa. Ninyi labda nyote mmezisikia, na nilipomaliza kuchora ubaoni, amen. Kuchora wapi?
Kama hivyo.
Amen. Nilipomaliza kuchora ubaoni zile nyakati saba za kanisa, jinsi hiyo nuru
Nuru yenyewe ile pale.
Bwana bariki sana. Ile nuru ile ikaingia kanisani, ikaanza kuzunguka. Vile ilikuwa inazunguka na wana wa Israeli. Jamani, nimesoma mambo kitabu cha Biblia, vile iliongoza Israeli usiku kama nguzo ya moto. Hiyo hiyo nguzo ya moto ikaingia. Haleluya. Haleluya. Anasema jinsi hiyo nuru ilivyoingia na jinsi ilivyotoka. Watu walishuhudia ikiingia na wakaishuhudia ikitoka baada ya kuchora. Anasema nami nadhani mna hiyo labda mahali fulani hapa, lakini hii kati yetu kwa vyovyote twajua ile nuru jamani iko hapa hapa. Usiku wa leo tulikuwa nayo hapa, ndio ilikuwa ikiwarusha wadada, ikiwatupa huku na kule, ndio iliyozifanya nguvu za kuzimu zimsujudie Yesu Kristo hapa. Mlikuwepo usiku, mliona. Bwana Yesu abariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni nguzo ya moto. Hiyo ni ile nuru. Ile nuru iko na kanisa hili.
Liko milimani, hakuna uzuri, kuna makorongo. Nuru haizuiwi na makorongo. Amina. Nuru haizuiwi na mapoli. Musa alikutana nayo kwenye mlima, kwenye kichaka, na sisi tuko kwenye vichaka, tunaendelea nayo. Amina. Bwana wabariki sana. Na mimi kwangu ya thamani ni hiyo nuru, si kitu kingine. Niko tayari kutoa nauli zote, kama ni 10,000 niifuate nuru hiyo ilipo, kwa sababu najua hiyo nuru ni uzima. Ikinizungumzia dhambi zangu zimesamehewa, ikinizungumzia ugonjwa wangu umeponywa, ikinizungumzia maisha yangu yamebadilika. Ilipozungumza na Musa, Musa hasira zake zote alizokuwa nazo ziliondolewa mbali, kwa sababu ni Mungu akizungumza. Kwa hiyo ule moto kwenye kichaka ilikuwa ni hiyo nuru. Amen. Haukuwa moto wa kawaida, ilikuwa ni nguzo ya moto ikijitengeneza kama moto, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni moto ulao. Amen. Amen. Kwa hiyo moto ulao ulikuwa kwenye kichaka na ukidhuru kichaka, ila ulidhuru dhambi ndani ya Musa. Haleluya. Na asubuhi ya leo hautadhuru madhabahu hii, hautadhuru mwili wako, utadhuru hiyo dhambi iliyo ndani yako, itaangamizwa kabisa, isiishi tena, na Kristo atachukua mahali pake ndani ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ajabu ni kwamba siku ya mwisho, wakati ule, wakati wa mwisho wa kanisa ulipochorwa, hii nguzo ya moto kuu iliyo kati yetu ilishuka chini kati ya mamia ya watu. Bwana wabariki sana. Kwa kama nabii anasema uongo wangembishia, lakini anasema ilishuka katikati ya mamia ya watu. Siku moja naamini Bwana akipenda mtaiona hapa ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na siku ukiiona ipige picha, wala haina shida. Haleluya! Kwa sababu tunaihisi ipo, tunaishuhudia ipo, tunaona ikitenda kazi, tunaona ikiponya, tunaona ikigeuza maisha ya dada zetu waliokuwa wamejaa rangi, sasa wamepakwa damu kwenye nyuso zao. Ni hiyo nguzo ya moto, sio mahubiri yangu. Mahubiri yangu hayawezi kuwabadilisha nyie, hayana nguvu hiyo. Ni nguvu ya Yesu Kristo nyuma ya mahubiri haya ndio inayotenda kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilishuka kati ya mamia ya watu na ikajirudisha yenyewe nyuma hadi ukuta wa nyuma wa jengo la ibada. Haikuchora mbele, ilienda kuchora kule nyuma. Kwa lugha nyingine, kama ilipiga picha kitu hiki, ikakibandika kama kilivyo pale, ikachora wakati wa kwanza. Mungu anajua kuchora, eh? Na ninaamini alichora vizuri sana. Haleluya! Namuomba amchore Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, atoe uzima ndani ya moyo wako, atoe maisha mapya ndani ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hadi nyuma ya ukuta wa lile jengo, na hapo mbele ya hawa mamia, ikazichora hizo nyakati za kanisa, ikiweka weusi huu hapa. Amen. Ikaweka mpaka na weusi. Mungu mtamu. Mungu alafu ukutani. Amina. Amina. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Kama anaweza mpaka kuchora, anaweza kukuponya. Haleluya. Kama anaweza mpaka kuchora, anaweza kubadilisha maisha yako. Anaweza kubadilisha mpaka historia ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikazichora hizo nyakati, ikaweka weusi na nuru. Hii nuru mnayoiona, nguzo ya moto ikaweka. Bwana wabariki sana. Tu kama tu vile nilivyokuwa nimechora ubaoni kiajabu. Vile vile nabii alivyochora kila kitu, na nguzo ya moto ikachora. Kwa nini? Hii nabii aliipata kwa nguzo ya moto, akaichora. Na nguzo ya moto naye ikasema nimefurahi, na mimi nairudia tena ukutani, ninaichora kuonyesha ni mimi niliyefunua hawa wajumbe kwako wote. Kwa hiyo nguzo ya moto pale ambapo nabii ameandika Efeso, na yenyewe kule ikaandika Efeso. Pale nabii ameandika Paulo, na nguzo ya moto ikaandika Paulo. Pale ambapo nabii ameandika hawa wajumbe wote, ile nguzo ya moto ikaandika. Alafu hapa wa mwisho haikuweka jina. Bwana Yesu abariki sana. Na nabii hakuweka nini? Jina. Kakaja ka kijana kamoja kanaitwa Wile. Amen.
Na nabii anaitwa William Branham na kijana anaitwa William. Akaja yeye akaandika hapa William Branham.
Amen.
Bwana wabariki. Bwana wabariki. Na nabii hakumkosoa, hakutaka yeye kujiandika. Nabii alikuwa mnyenyekevu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Angekuwa manabii wa siku hizi tungekoma ubishi. Lakini alikuwa mnyenyekevu sana, hata kumjua itahitaji tu Roho wa Mungu akuongoze. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nataka kuambia ndugu na dada, nyakati saba za kanisa hizi zimechorwa na nguzo ya moto. Kuthibitishwa ni ukweli wa Mungu mkamilifu. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Una maswali utayaandika.